Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala sayyidil amin Muhammad ibn Abdillah salawatu rabbi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu, tunaendelea na vipindi vyetu vya kueleza sira na mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tukiwa katika darsa yetu hii au kipindi chetu hiki cha sita, na darsa yetu ya leo itakuwa ni khulaswa au ufupisho wa yote ambayo tumeyaeleza katika vipindi vitano vilivyotangulia, kwa sababu katika kipindi hiki chote tulikuwa tukimweleza Mtume sallallahu alaihi wasallama maisha yake kabla ya kupewa utume. Baadaye vipindi vitakavyofuata tutaanza kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati wahyi umeanza kushuka tayari ndo amepewa utume, ashafikisha miaka 40, nini kiliendelea huko mbele. Sasa katika yote tuliyoyazungumza, tulieleza kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alizaliwa katika mji wa Makka yaumal ithnaini thani ashara min Rabiul Awwal. Hizi ni tarehe ambazo inapendeza sana, tena inaweza ikawa ni wajibu kwa Muislamu kuzihifadhi. Muislamu lazima ajue mtume wake kazaliwa lini, kazaliwa wapi, kazaliwa mwaka gani. Inakuwaje Muislamu anajua tarehe na historia za watu wengine, za wachezaji na wanafilamu mbalimbali, lakini hajui Mtume sallallahu alaihi wasallam ashraful makhluqati amezaliwa wapi, amezaliwa lini? Itakuwa ni aibu kubwa kwa Muislamu kutokujua jambo hili. Kwa hiyo tarehe ya mtume alozaliwa, amezaliwa siku ya Jumatatu mwezi 12 katika mfungo wa sita ndani ya mji wa Maka. Pia wakana waliduhu qad tuwfiya qabla wiladatihi wa dufina bil madinati farabbatuhu ummuhu. Pia Muislamu lazima ajue baba yake mtume amekufa hali ya kuwa mtume hajazaliwa, kwamba mtume kipindi anazaliwa baba yake alikuwa ashakufa zamani. Kisha mtume sallallahu alaihi wasallam hapo sasa baada ya kuzaliwa akalelewa na mama yake na akanyonyeshwa na mama yake. Baada ya mama yake akanyonyeshwa na Thuwaibatul Aslamia, kisha akanyonyeshwa na Halimatu Saadia. Hawa wote ni watu waliomnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni watu ambao Waislamu lazima tuwajue, walimnyonyesha kiumbe bora kabisa katika ulimwengu huu. Wa fi sadisati min umrihi tuwfiyat ummuhu bil abwa'i fahadhanathu ummu Aymana. Pia Muislamu lazima ajue ni mwaka gani alikufa mama yake mtume, au mama yake mtume alikufa mtume akiwa na umri gani, kwamba mama yake mtume alikufa mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 6. Angalia kwanza mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazaliwa baba yake alikuwa ashakufa na anafikisha umri wa miaka 6 na mama yake naye anakufa. Pia akaanza kulelewa na babu yake Abdul Muttalibi, lakini anatimiza umri wa miaka 8 babu yake naye anakufa. Tizama maisha, changamoto alizopitia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na baada ya kufa babu yake mtume akaanza kulelewa sasa na ami yake Abu Talibi ambaye ni baba yake Sayyidina Ali. Wa fi tasi'ati min umrihi safara ma ammihi Abi Talib ila Shami, na katika umri wa miaka 9 mtume alisafiri na ami yake Abi Talibi kwenda katika mji wa Shamu. Lakini wakati wakiwa safarini wakienda Shamu, wamekurubia sehemu inaitwa Busra, walikutana na mwanachuoni wa Kinaswara ambaye alivyomtizama mtume, alivyomwangalia mtume, akajua huyu ni mtume ambaye ametajwa katika vitabu vilivyotangulia kwamba atakuja mtume mwingine wa mwisho, na huyu mtume aliotajwa kutokana na alama zilizotajwa katika vitabu hivyo, basi mtume mwenyewe ni huyu kijana. Akamtahadharisha ami yake, akamwambia rudi naye katika mji wa Maka, usiende naye huko Shamu, kuna maadui wanamsubiria huyo mtume ambaye anakuja. Maadui wenyewe ni Mayahudi hao. Mayahudi kama tunavyojua walikuwa kazi yao ni kuwapinga mitume na kuwaua mitume. Sasa akamtahadharisha asiende naye kule, asije akaenda kukutana na Mayahudi wakaenda kumuua au wakamfanyia uadui mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia Katika mwaka wa 25 ametimiza umri wa miaka 25, alisafiri kwa mara ya pili kwenda katika mji wa Shamu na biashara ya Bi Khadija. Bi Khadija alikuwa yastaajiru rijala, akiwaajiri wanaume kwa ajili ya kusimamia biashara zake. Na Bi Khadija alipendezwa na akhlaki za Mtume, ukweli wake, uaminifu wake, upole wake, khushui zake, akapendezwa na tabia zake na akaona huyu ndiye atafaa kusimamia biashara zangu. Na baadaye tena Bi Khadija akapendezwa zaidi na Mtume, akataka aolewe na Mtume, na Mtume akamuoa Bi Khadija, akamzalia watoto sita. Kwa hiyo watoto sita wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wote walizaliwa na Sayyidatu Khadija. Sasa ilipofika miaka 35, sasa Mtume ametimiza umri wa miaka 35, Makuraishi waliivunja ile Alkaaba kwa ajili ya kuijenga upya, lakini walikuja wakazozana katika jambo moja. Washamaliza ujenzi, kuna lile Hajarul Aswadi, jiwe jeusi lile, wanataka kulirejesha kwenda kuliweka pahala pake. Wakazozana nani ataenda kuliweka pahala pake. Kila mtu anataka apate utukufu wa kulibeba lile jiwe na kuliweka pahala pake. Wakazozana, wakavutana, wakakaribia kupigana. Na tunavyojua walikuwa Makuraishi au Waarabu walikuwa wakigombana na kupigana hata kwa sababu ndogo tu wanaweza wakapigana vita. Sasa wakakaa wakajadiliana, wakakubaliana kwamba atakayeingia msikitini mwanzo, atakayeingia ndani ya Al-Kaaba wa kwanza kuingia, basi huyu ndo atalichukua jiwe jeusi ataliweka pahala pake. Na alikuwa wa kwanza kuingia ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mtume alivyoingia wakasema, radhina bil amin, tumemridhia huyu al-amin. Kama tulivyoeleza katika darasa zilizopita, walikuwa wakimuita Mtume sallallahu alaihi wasallama al-amin kutokana na ule uaminifu aliokuwa nao. Mtume sallallahu alaihi wasallama akatumia hekima yake, hajalichukua lile jiwe yeye peke yake, akatandika shali yake kitambaa, akalichukua jiwe akaliweka kwenye kitambaa, akawataka wale wakubwa wa Kikureishi wabebe kile kitambaa, wakalipeleka jiwe mpaka pahala pake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama fa akhadhahu biyadihi sharif, akalichukua lile jiwe kwa mkono wake mtukufu akaliweka pale linapotakiwa kuwekwa, na ule mzozo ukawa umeondoka. Pia tukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alijulikana kwa tabia nzuri zenye kusifiwa, alikuwa mwaminifu, alikuwa mkweli, alikuwa mpole, alikuwa mwenye haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana shadidul haya, alikuwa ni mwenye haya sana. Haya ni mambo ambayo Muislamu lazima ayajue, Muislamu lazima ayafahamu. Mtume wake ambaye amemletea dini yake, itakuwaje hujui dini ilo, humjui huyo alokuja na dini ambayo wewe unamwabudu Allah kupitia dini hii? Lazima tumjue Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujue sira yake, tujue mwenendo wake, tujue maisha yake, na tujue mambo mazuri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam au uzuri wa mambo ambayo Mtume amekuja nayo, ili tuweze kumfuata, kwani yeye ni kigezo chema. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.